Habari wasikilizaji na wapenzi wa Moja Zaidi, leo naenda moja kwa moja kwenye somo ambalo linaitwa Sexual Impotence to a Man, kwamba matatizo ya kingono kwa wanaume au uanithi au kutokudinda kwa wanaume au tatizo la wanaume kutokuridhisha wenzi wao, au kwa jina lingine unasema upungufu wa nguvu za kiume. Utajifunza upungufu wa nguvu za kiume ni nini. Watu wengi wanajiuliza nguvu za kiume, nguvu za kiume. Leo nitaenda kutoa maelezo ya kisayansi na kisaikolojia na kiuhalisia. Watu wengi wakisikia nguvu za kiume wanafikiri tu ni sehemu ndogo tu ile ya kimwili kwamba mtu ameshindwa kusukuma, lakini nguvu za kiume zina upana wake. Sasa naomba niende nijikite kabisa kwenye mada yangu ya leo ambayo inaitwa sexual impotence, matatizo ya nguvu za kiume au matatizo ya kingono ya wanamume. Matatizo ya nguvu za kiume au ya kingono, nasema hii ni hali ambayo inawasababisha baadhi ya wanaume kutokuweza kudinda kabisa kabisa, yani kutokudinda kabisa au kutokuweza kuendeleza kudinda kiasi cha kwamba kuwezesha wao kufikia hatua ya nini, ya kujamiiana. Narudia tena, matatizo ya kingono kwa wanaume au matatizo ya nguvu za kiume. Hapa sasa nayazungumzia katika njia moja. Ni ile hali ya wanamume kutokudinda kabisa au kuto kuendeleza kudinda, kwa sababu unapokuwa umeanza pengine ushadinda, sasa inabidi uendeleze kudinda ili umalize shughuli zako. Sasa kutokuendeleza kudinda mpaka kufika hatua ya kufanya ngono, kwa maana ya kwamba kuingiliana uke na ume, uke na ume. Hiyo ndio tunaitwa sexual impotence. Hiyo ndio tunaita kwa Kiswahili, muda mwingine watu wanatumia kusema matatizo ya nguvu za kiume. Lakini angalizo, hii definition au haya maelezo sio ndo definition pekee ya kusema nini maana ya nguvu za kiume. Nguvu za kiume zina upana wake na nitasema katika hitimisho langu, ila hapa sasa nataka nizungumzie katika kipengele hichi. Okay. Matatizo haya ya nguvu ya kiume huwa hayatibiwi na bidhaa au kula kula vitu ambavyo vimekuwa vikinadiwa, ambavyo hivyo vitu ambavyo vinanadiwa kwamba vinaongeza hamu ya ngono. Maana unaambiwa sijui kuna dawa gani, sijui point point ngapi, sijui nini na nini na nini, dawa za kizungu, dawa za watu huko, wanasema dawa hii itakusisimua, itakuongezea hamu, itakufanya nini. Matatizo haya nguvu za kiume hayatibiwi na dawa ambazo au vitu ambavyo mnakula ambavyo au mnameza ambavyo vinawasababisha nyinyi msisimke kingono. Matatizo haya hayatibiwi na hiyo solution au na hiyo kinga au na hiyo dawa hiyo. Ila matatizo haya ni zaidi ya hapo, kwa maana ya kwamba unapozungumzia tatizo la nguvu za kiume si tu kusisimka, ila pia na kufanya. Sasa wengi mmekuwa mkitumia dawa ambazo zinawafanya tu muwe aroused sexually, yani muinuke kingono, kwa sababu swala la kutokuinuka kingono sio wanaume tu, hata wanawake wakati mwingine wanakosa kuinuka kingono. Sasa dawa si tu kuwapa sasa tunapozungumzia nguvu za kiume hapa, dawa si tu kumpa tu mtu nguvu ile hamu ya kumuinua kingono, lakini pia kumpa na dawa ambayo ataweza kufanya kingono, kwa sababu tatizo la nguvu kiume sio tu aliishi kwenye kuinuka tu, pia linaenda mpaka pale kwenye kufanya. Unaweza ukapiga midude yako ukainuka hizo steam, lakini ukiwa kwenye kufanya ukashindwa na ukashindwa, unaweza ukashangaa mwili uko tayari, lakini saikolojia yako imekataa kwa ukashindwa kuperform. Sasa tatizo swala la nguvu la kiume ni swala pana, lina mjadala mpana mrefu, lakini kikubwa pointi mbili ambazo nataka uzichukue ni kuinuka kingono, kwa maana kusisimulika au kunyanyulika kimwili, yani mwili wako kuwa tayari kimashambulizi. Hilo ni jambo moja, lakini jambo la pili ni mwili wako wewe mwenyewe kuperform, kufanya ile kitu. Kuna kuamka Na kufanya. Hivi ni vitu viwili tofauti. Nafikiri mmenielewa, na kama kutakuwa na maswali nitayapokea. Sasa tunapozungumzia sexual impotence au matatizo ya nguvu za kiume, tunazungumzia katika engo hiyo. Na haraka nikimbie kwenye sababu kadhaa. Najua siku nyingi, lakini nitasema kadhaa. Tunasema ili sasa usiwe na matatizo haya, usiwe impotence, uwe sexual potence, yani uwe sasa na nguvu za kiume. Sababu kubwa ya ili uweze kuwa na nguvu za kiume, ambayo sasa ukikosa hivi vitu ndio kinyume chake, ndio sababu za kutokuwa na nguvu za kiume. Sababu ya kwanza, inabidi uwe na afya nzuri. Nasema uwe na good health, uwe na afya nzuri, good health, uwe na afya nzuri. Afya nzuri ni kimwili na kiakili, na ndio maana pale mwanzo nikasema haya pia ni masuala ambayo yanahusika na mambo ya kisaikolojia zaidi. Kwa hiyo sio tu, unajua kuna watu wanaenda wanang'ania, na ndio maana ile tunasema mabouncer hawa, mtu ananyanyua mavyuma anafanya manini manini, anafikiri ndio anaongeza nguvu za kiume. Sikatai kwamba kuna mazoezi yapo rasmi kwa sababu ya nguvu za kiume, kwa sababu ya wanaume yapo, lakini sio kunyanyua mavyuma au kujitunisha tunisha mamisuli, sio hivyo. Yapo na nimefundisha, kuna somo liko pale na naweza nikarudia kama mtahitaji zaidi. Na ndio maana nikikazania hapa kwamba sio physical strength peke yake, na ndio maana kuna studies au kuna maandiko ya watu walioandika, waliofanya tafiti na kuandika, wanasema watu wengi wanaonyanyua vitu vizito baadaye wanafika hatua wanapoteza nguvu za kiume. Na hata waulize partners ambao wako na watu ambao wananyanyua vitu vizito, hawawezi kuperform vizuri. Kwa hiyo kuna mazoezi specifically ya kingono yapo, lakini sio hayo ambayo mmeyazoea kuyaona mnayafanya kila siku. Sasa unatakiwa uwe na afya ya kimwili, physical one, lakini pia uwe na afya ya kiakili, mental one. Mental health and physical health. Hivi vyote vinahitajika, afya ya kimwili na kiakili, kwa maana ya kwamba akili yako iwe sawa, usiwe na stress kwa maana ya msongo wa mawazo, usiharibiwe kwa chochote, isitokee distortion yoyote, lakini akili yako iwe imetulia kabisa. Hata ukiwa pale usiingize kitu kingine ambacho kitaufanya ubongo wako urudi kwenye fikra nyingine. Maanake akili yako, mawazo yako, fikra zako, utashi wako wote uwe pale, sio unaendelea unapigiwa simu, sio nyumbani kuna matatizo, tayari tatizo la kiakili hapo litaingia, kwa maana ya kwamba ubongo utaingia na vitu vingine. Maanake tayari akili, tunaposema tatizo la akili, maanake akili yako itahamishwa tena, haitoweza kuzingatia pale. Ukishindwa tu kuzingatia pale, tayari maana yake hilo ni tatizo ambalo linasababishwa na masuala ya akili, sio kwamba una pia mnielewe vizuri. Naposema tatizo la akili simaanishi kwamba maana watu wengi husema ugonjwa wa akili, tatizo la akili, nafikiri ni kichaa typically anarusha makopo. Hapana, kuna hatua zake. Kwa hiyo najaribu kwenda na kutafsiri mradi tuende sawa na watu wengi. Nisamehe kama nitakuwa narudia sana maneno. Nataka kila mtu angalau atoke na hii point kwa sababu nafundisha hapa. Kwa hiyo narudia tena. Tatizo la nguvu za kiume ni ili mradi uwe na nguvu za kiume vizuri, inabidi upate afya ya kiakili na ya kimwili. Hiyo ni ya kwanza. Ni vitu vya kuzingatia sana hiyo. Sasa vyakula vyote ambavyo havina au havileti afya vinapunguza uwezo wa nguvu za kiume na kuongeza uwezo kutokuwa na nguvu za kiume. Kumbe tunajifunza hapa ni swala la afya, lakini swala la afya linaendana na vyakula. Sasa kumbe kwenye hapa ndo kwenye msingi naomba mnisikilize sana. Tunasema vyakula vyote ambavyo sio vya afya, all unhealthy foods, vinasababisha mtu huyu asiwe na nguvu za kiume. Sasa hiyo ilikuwa kwenye sababu, naenda haraka haraka. Ya pili nataka kuzungumzia kitu cha mtindo wa maisha. Sasa kuna mtindo wa maisha ambao unasababisha watu kutokuwa na nguvu za kiume. Mfano, matumizi ya tumbako, tobacco, wavuta sigara. Sigara ndio ina tumbako nyingi sana. Tobacco ni tatizo kubwa sana. Wavuta sigara wanaweza kuwa wanasikia steam tu na kufurahia, lakini najua kila mvuta sigara ambaye anavuta anafahamu hata anavyonisikia sauti yangu. Anajua ndani yake kwamba anaumizwa na tatizo la nguvu za kiume katika njia moja au nyingine, akishaelewa nini maana ya nguvu za kiume. Na hata wakati fulani hapa tu nilipofika, kabla sijafika chini kwenye udambu mzito, nafikiri ameshanielewa huyu mvuta sigara. Mvuta sigara wengi wanakutana na hili tatizo, lakini watumiaji vilevi, vinywaji vyenye vilevi hivi, wengi wanaotumia mara kwa mara hivi vilevi, wengi wanakutana na hili tatizo.
Lakini pia wanywaji kahawa kupitiliza, wale wanaokunywa sana kahawa na wenyewe pia wako kwenye huu msongo wa kupata hii matatizo ya nguvu za kiume. Kwa hiyo angalia, sigara, pombe, kahawa, hivi vitu ni hatari sana, ni hatari sana. Na hata hivyo vitu nilivyokutajia pia ni causative agent katika magonjwa mengi mengine mengi sana ambayo ni hatari, lakini sio mada yangu, naona niishie hapo kwanza. Lakini pia kitu kingine ambacho kinasababisha au mtindo mwingine wa maisha ambao unaweza ukasababisha kitu kimoja kinaitwa arteriosclerosis na diabetes, kwa maana ya kwamba tunaposema arteriosclerosis tunazungumzia ni kitu rahisi tu, tunazungumzia jambo ambalo linasababisha ile thickness na hardening of the walls of the arteries, yani mishipa yako ya damu ikiwa imepanuka na imekuwa migumu, zile kuta za kupitisha damu zile kama zitaziba kwa namna moja au nyingine kusababisha ile flow ya damu isiwe nyepesi. Tunapozungumzia arteriosclerosis kwa kifupi, tunazungumzia ile hali ya ule flow, ule muondoko wa damu yako katika mwili, kuzunguka mwili mzima kwenda kwenye moyo, kwenda kwenye ubongo, ule mzunguko na kupitisha mzunguko ule wa damu. Na kumbuka hapa tunazungumza mzunguko wa damu kwa maana kwamba tunataka damu iende vizuri ili mradi mashine isimame, na mashine inasimama kwa sababu ya flow nzuri ya damu. Na tunasema hapa katika tumbo, kwenye mishipa ya tumbo ndio mishipa ambayo inasukuma damu ambayo inapeleka kwenye uume, na ikisukuma damu kupeleka kwenye uume ndipo hapo mashine inasimama, na ikisimama vizuri ndio unaweza kuperform. Hapa tunaamini sasa kama watu ambao wana fat belly au watu ambao wana vitambi hao sasa, yaani mtu ukimwona tuna kitambi jua tu hapa kuna tatizo kidogo, hapa hawezi kupiga mechi vile inavyotakiwa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine damu haisukumwi vizuri. Hilo nieleweke. Kwa kitambi nao ni tatizo katika kwa namna moja au nyingine katika hii fikra. Kwa hiyo tatizo la arteriosis ambayo ni msukumo wa damu, kwa maana ya kwamba zile artery, zile mishipa ya damu inakuwa imeziba kwa namna moja au nyingine. Sitaki kwenda kwenye thickening hadi na watachoshana huko, lakini chukua fikra hiyo. Lakini nyingine tunasema hapa ni diabetes. Watu wenye sukari, watu wenye kisukari hawa wako na nafasi kubwa ya kukutana na haya matatizo ya nguvu za kiume, kwa maana ya kwamba damu, flow ya damu unaweza ukaizuia kwa namna moja au nyingine, kupitia kwenye mishipa ya damu kwenda kwenye mashine. Sasa bila kupoteza muda, tunafanyaje sasa ili mradi tujitoe katika hii zoruba? Tunafanya nini sana sana hapa? Kwanza tuongeze kitu kimoja kinachoitwa antioxidant. Antioxidant ni nini? Antioxidant, tunapozungumzia antioxidant tunazungumzia kwa kifupi, yani ni zile vitu ambazo tunakula, vitamini zile ambazo unatakiwa upokee vitamini C au vitamini E. Vitamini C na vitamini E. Hizi ndo vitamini ambazo ukizipokea unakuwa umeshaweka antioxidant mwili wako. Kwa maana ya kwamba tunahitaji tupate matunda, tunahitaji tupate mboga mboga, tunahitaji tupate nafaka pia. Naposema nafaka kwa maana ya kwamba namaanisha naposema kwa maana namaanisha fruits, vegetable grains, kwa maana tunamaanisha kwamba hizi nafaka shaisha ili mahindi mahindi, mtama mtama, mpunga mpunga, hivi vitu vya kuviongeza kwa namna moja nyingine. Mboga mboga zote, spinach, mchicha, matembele, nini, vitu vya kuviongeza. Matunda matunda ya machungwa, embe, apples, ongeze hapa avocado, kwa maana ya parachichi, ongeze tikiti maji, vikorokoro vikokoro hivi hivi, kwa maana ya matunda, mboga, matunda yote, mboga mboga zote, na hizi whole grains zote, kwa maana nafaka nafaka zote hizi ukiziweka humo ndani vizuri, kwa unazila mara kwa mara kwenye mlo wako mara kwa mara vizuri, unatoa nafasi kubwa sana ya kutokupungukiwa nguvu za kiume, kwa maana kwamba unakuwa uko vizuri. Mndende unakaa vizuri, ile mshedede unakaa vizuri. Lakini pia kingine inabidi tuongeze wheat germ, kwa maana sasa ndio ya mambo mangano haya, tuongeze kidogo ngano hizi, kwa maana ya kwamba mikate sasa zile vitu kama utakunywa utatumia mafuta ya ngano yale kwenye kupikia na kula, au utatumia ongeze hapa avocado, kwa maana ya parachichi, ongeze tikiti maji, vikorokoro vikokoro hivi hivi, kwa maana ya matunda, mboga, matunda yote, mboga mboga zote, na hizi whole grains zote, kwa maana nafaka nafaka zote hizi Ukiziweka humo ndani vizuri, kwa unazila mara kwa mara kwenye mlo wako mara kwa mara vizuri, unatoa nafasi kubwa sana ya kutokupungukiwa nguvu za kiume, kwa maana kwamba unakuwa uko vizuri. Mndende unakaa vizuri, ile mshedede unakaa vizuri. Lakini pia kingine inabidi tuongeze wheat germ, kwa maana sasa ndio yao mambo mangano haya, tuongeze kidogo ngano hizi, kwa maana ya kwamba mikate sasa zile vitu kama utakunywa utatumia mafuta ya ngano yale kwenye kupikia na kula, au utatumia ngano kwa maana mikate hizi, baga ile mikate yake ya juu pale, hii sio baga yenyewe, ile mikate tunazungumzia ngano hizi, product za ngano hizi. Lakini pia tusiache kuongeza vitamini au madini. Madini haya yanaitwa madini ya zinki, kwa sababu madini ya zinki yanausaidia mwili wa binadamu kuzalisha testosterone ambayo ni muhimu sana katika masuala haya ya afya ya uzazi, lakini muhimu sana katika masuala ya kupeleka moto, ni muhimu sana. Na kikubwa sana hapa kwenye zinki, hakikisha unapiga spinach, unapiga zile, unatumia zile mbegu za majani ya maboga. Kuna kitu kinaitwa asparagus, kama utaweza kugoogle asparagus. Kuna kitu kinaitwa oats, kuna kitu kinaitwa sesame foods, maana vingine kwa Kiswahili vyake sivifahamu, ni vigumu kidogo. Lazima nikubali kusema hilo. Kingine kuna uyoga, kuna aina mbili za miyoga, kuna shiitake mushroom na cremini. Hizi mushroom, hizi uyoga za namna mbili zitakuongezea kiwango chako cha zinki mwilini ambacho kitakusababisha wewe uweze kuongeza uwezo wako wa nguvu za kiume. Lakini pia vitu vya kuacha ni vinywaji vya pombe, acha kabisa. Vyakula vya mafuta, acha kabisa. Na stimulant beverage, kuna beverage ambazo ni stimulant, acha kabisa. Na saturated fats, acha kabisa. Kwa hivyo vyakula vya mafuta na mapombe acha. Ongeza matunda, ongeza nafaka, ongeza mboga mboga, ongeza madini ya zinko ambao ndio unakuta katika hivi vyote nilivyokutajia. Yaani kwa kifupi hapa, ukipata antioxidant ambayo ndani yake ina matunda, ndani yake ina mboga mboga, ndani yake ina nafaka, ukipiga hivyo vizuri umeshaua kila kitu kabisa kabisa. Hivi vingine ni nyongeza tu huko chini, lakini ukipata hiyo unakuwa umeua. Unachohitaji sana sana vitamini A, vitamini C and vitamini E. Vitamini A ukipata vitamini C ukapata na vitamini E, umeua. Sasa hapa kumbuka, nimekuelezea nini maana ya nguvu za kiume, nimekwambia kitu ambacho kinasababisha, nimekwambia mtindo wa maisha namna gani usifanye, na nikakwambia ule nini. Kumbuka hapa nimekuambia tu ule nini, lakini masomo mengine yatakayofuata nitakuwa nakwambia namna gani utengeneze nini ili upate nini. Lakini pia ujue, narudia tena kwa mara ya mwisho, nguvu za kiume watu wengi wanasema, lakini hawajui maana yake. Nguvu za kiume ni pana, ni swala la imekaa kiakili, imekaa kimwili, kinguvu za mwili, afya ya akili, yani ni pana. Lakini ule uwezo wa mtu akiwa kwenye ngono na mwenzie, wa kiume au wa kike, sasa unazungumza kwa sababu unazungumzia nguvu za kiume, huyu mwanamume akiwa kwenye ngono pale, kama wakati anacheza cheza na mwanamke wake na mashine yake ikasimama vizuri, anataka kuingia mule ndani kudungua, anadungua anadungua, afu mwisho siku anashangaa mashine inalala. Huyu ndio hana nguvu za kiume kabisa, hatuwezi kumfumbia macho, tunamwambia hana nguvu za kiume. Au uwezo wa wewe kidogo tu umedungua, kidogo tu dakika sifuri umeshamwaga mwenzio, ndo kwanza anaanza. Tatizo la nguvu za kiume. Unatakiwa mwanamume halisi uweze kusustain, hata kama umemwaga bao lako la kwanza, lakini uweze kuamka na kuendelea na shughuli, mradi umridhishe partner wako, huyo partner wako. Lakini pia sasa nikizungumzia kwa ujumla, sasa sio nguvu za kiume, nikizungumzia sexual deficiency, sexual dysfunction, nikizungumzia, si ndio? Nikizungumzia sexual dysfunction kwa ujumla zaidi, kwamba kwa mwanamume na wanawake tatizo hili la kingono. Kwa hiyo nikimaanisha tatizo la nguvu za kiume na tatizo la nguvu za kike, tatizo la kila wanawake dhidi ya kingono na tatizo la wanaume dhidi ya kingono. Hii ni tatizo la ujumla, sasa tatizo la kingono. Wanawake wengine nao hawana uwezo kwanza wa kuperform vizuri, kwa maana ya kwamba kiakili wanakuwa hawako sawa, hivyo tendo lile, hamu ya tendo wanakuwa hawana, na wakikosa hamu ya tendo, maana yake moja kwa moja hawa watu hawawezi kushiriki tendo lile vizuri. Mtu anakuwa hana hamu kabisa.
Ukimshika anasikia nyege, lakini hana hamu kwa mpaka umtafute umtafute. Sasa unakuta hiyo ni tatizo la kiakili. Lakini pia mtu mwingine anakuwa na tatizo moja ambalo linaitwa, kuna kitaalamu, kuna jina wanaliita hapa, naomba nilikumbuke hili jina mara moja nikutajie, ili mradi hata kama utaenda kujisomea wewe mwenyewe au kutafuta upate vizuri. Kuna kitu kinaitwa sexual fetishism. Sexual fetishism, kuna watu wengine sio kwamba hawana hamu, ila wana tatizo hili linaitwa sexual fetishism, kwa sababu unajua matatizo ya kiume, matatizo ya nguvu haya au matatizo haya ya kingono sio vile tu kutokuweza kufanya, lakini vile unaweza ukafika hatua ukawa ni tegemezi wa kiungo fulani. Kuna mtu bila kumgusa sehemu fulani kwenye kiungo chake cha mwili, mfano mwanamke bila kumnyonya maziwa utahangaika kote, lakini ukigusa tu maziwa umemtengua, umemdondosha. Sasa kama hili tatizo likiwa ni endelevu sana kiasi cha kwamba yani hawezi kuendelea au kuperform kabisa mpaka ukuse titi au mpaka ukuse kitako au mpaka ukuse mashine pale au mpaka ufanye nini, mpaka ukuse kile kitu kimoja tu, yani kutegemea kiungo fulani kwenye mwili, sexual fetishism, utaona utaendelea huko, utaona kwa sasa ile specific kwenye kiungo kimoja tunaita patrism, utaona huko na vitu gani, ukienda ukigoogle ukisoma utaona. Alikuwa somo langu na kuongezea tu. Sasa kuwa na tatizo kama haya, kuna watu bila kumvuta kile kinembe kwa ulimi, kwa maana ya kwamba unakinyonya kwa nguvu kinembe chake, hawezi kuamka. Hata kama umeishika ile kuma, umeipapasa, umefanya. Sasa hayo ni matatizo. Hayo ni matatizo. Kwa hiyo matatizo ya kingono ni mapana sana, na hakuna mtu anaweza kuja kusema bwana huyu one more amekosea. Kwa hiyo mimi naweza kusema 1 2 3. Nakwambia mimi nimesema sehemu ndogo tu, lakini nimehakikisha nakwambia vitu vya msingi. Tatizo ambalo watu nawasumbua ni nini? Maana nguvu za kiume ndio hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla matatizo haya si kwa wanaume tu, hata wanawake wetu wanayo haya matatizo. Na wakati wengine unakuta wanawake wana ile mood swing. Mood swing ni swala la kawaida kwa mwanamke, lakini ikizidi, ikiwa too much, mwanamke hataki kabisa, hilo sasa ni tatizo. Sasa inaweza ikawa ni swala la kisaikolojia, swala la kiakili au swala la kiroho pia. Kuna mambo ya kiroho, wako watu wengine wamekuwa wameshikwa na manguvu ya giza, wana wapenzi wao wa kingono kwenye ndoto, kwenye ulimwengu wa kiroho ambao wanawaridhisha. Kwa hiyo wakija kimwili hawana, na hili nitakuja kulizungumza, hili linawasumbua sana watu wa kike. Watu wa kike wengi wana mapepo yanaitwa mapepo mahaba ambayo nitayazungumza wakati mwingine. Leo nataka mjue kwamba wanaume, unachohitaji ni kula vizuri. Unachohitaji ni kula vizuri, na kama unataka kuniuliza uleje vizuri, tumia namba hii, tuma message kwenye namba ya au piga au tuma WhatsApp message kwenye namba hii 0755 94 78 20, 0755 94 78 20. Wasiliana mimi hapo. Kama unataka kunipigia private, nipigie wakati mtulivu mzuri, niambie bwana, mimi nina 1 2 3, nitakupa ushauri bure. Ushauri tu wa kukuelekeza bwana, nitakupa bure. Lakini ukihitaji mambo mengine tutaongea kwenye simu. Lakini ushauri wangu nautoa bure bila pesa. Nitakushauri fanya 1 2 3 hivyo, natoa bure kabisa. Bure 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 bure. Karibu sana. Hii ni moja zaidi. Tupo hapo kuihudumia jamii ya Kitanzania. Najua vijana na watu katikati na watu wazima ya matatizo yanawasumbua. Na najua hii audio itasambaa sana. Ukisikiliza, msikilizishe na mwenzio, kila mtu ajifunze, tutasaidiana. Hakuna tena tatizo la nguvu za kiume. Mambo haya yametibiwa hapa. Tunayatibu kwa vyakula. Hicho chakula unachokula kila siku, lakini tutakuelezea namna ya kukipanga vizuri. Wasikupige hela, sio ukanunua ma product 70,000, 100,000, sio ngapi. Usipigwe hela. Ulimwengu wa kisasa ni wa kusoma na kuchukua hatua. Karibu sana. Hii ni moja zaidi. Nashukuru kwa muda wako, najua umenisikiliza tangu mwanzo, nimekuwa na porojo nyingi, lakini najua umepata kitu kizuri. Acha mawazo yako, weka comment na nini, hakikisha inawafikia watu hii kitu. Karibu sana. Asante.